Na ni hivi, CCM wameshalainika kama maini. Yaani Chadema sisi tunaogopwa na CCM. CCM mkutano kama huu kufanya lazima mlete Diamond. Uongo? Lazima wamlete sijui Zuchu, Zuchu. Wasombe watu na malori na mafuso na matrekta, uongo? Tukifanya mikutano ya Chadema inajaa kama hivi, nani amesombwa hapa? Wanasema oh, Chadema mnafanya mikutano wanajaa kwa sababu mnatumia helikopta. Haya, leo tumewaambia tunakwenda bila helikopta. Hamjajaa uwanjani. Tunachoomba, tunahitaji kukipanga chama chetu upya. Achaneni na Mbowe. Sikilizeni ninachowaambia. Kwanza, nataka ndugu zangu wa Rukwa mjenge imani na chama hiki, sio na kiongozi wake. Kama kiongozi mtu mzuri, jambo jema, lakini kinachokuweka chama hiki sio Msigwa, sio Mbowe, sio Sugu, ni imani ya Chadema. Kama wewe ukiwa Mkristo, uko Ukristo wako sio kwa sababu ya padre ama mchungaji ama askofu. Wewe una Ukristo wako kwa sababu ya imani yako ya Ukristo, si ndio jamani? Sasa kwanza tuanze na imani ya Chadema. Tuanze wote na imani ya Chadema. Imani yetu ina mambo manne makubwa. Kama unayaamini mambo hayo, una imani na Chadema. Una imani ya Chadema. La kwanza, chama hiki kinasimama katika misingi ya haki. Kazi ya msingi ya Chadema ya kwanza ni kutetea haki za kila mtu. Haki. Haki kwa watoto, haki kwa wakulima, haki kwa askari wetu, haki kwa wamama, haki kwa ya elimu, haki mahakamani, haki kwenye uchaguzi, haki kila mahali, haki tamalaki. Kuna yeyote miongoni mwenu hapendi haki? Ninyi mnaamini CCM kuna haki? CCM kuna haki? Haya, kwa maana hiyo tunakubaliana na msingi wa kwanza wa imani ya Chadema. Imani ya pili, uhuru. Tunataka tujenge taifa la watu huru. Nimekwenda Ileje, wanalalamika wananyimwa kuuza mahindi yao Malawi, wakati bei ya mahindi Malawi ni karibu mara mbili ya bei ya mahindi kule Ileje. Ujinga tu. Na kwamba wanaofanya maamuzi yale wana uhakika washibe. Nimekwenda Kagera, wananchi wa mkoa wa Kagera wakiuza kahawa yao Uganda wanauza 8,000 mpaka 10,000. Kule Kagera wanalazimishwa wauze kwa shilingi 2,000. Ujinga gani huu? Ni ushamba. Unawazuia wananchi wako kuuza nje wapate faida kubwa. Yaani unapata shilingi 8,000 zaidi. Hiyo pesa hawaiachi Uganda, wanairudisha kwenye uchumi wako Tanzania. Watoto wanavaa vizuri, wanajenga nyumba, wananunua vyombo vya usafiri, wanapanua biashara zao, uchumi wa nchi unakuwa. Unawapa shilingi 2,000 wanazidi kuwa masikini, mnasambaza umasikini kwa sababu serikali ya CCM imeishiwa pumzi. Kwa hiyo Chadema tunasema ni uhuru. Watu wa Ileje, watu wa Rukwa, kama mnafikiri mnapata bei nzuri ya nafaka zenu Kongo, nendeni Kongo uza. Kama mnafikiri bei nzuri iko Malawi, nenda uza Malawi. Jenga familia yako, jenga biashara yako, maliza umasikini wako. Uongo kweli jamani? Kwa hiyo Chadema tunaamini sana katika masuala ya uhuru. Wape wananchi uhuru. Hii nchi ni vibali, vibali, vibali. Halmashauri ni vibali, duka ni kibali, hata kunyoa ndevu tutaanza kulipwa vibali. Kila kitu ni kibali. Tunataka wananchi wenye uhuru.
Jambo la tatu, demokrasia. Tunataka viongozi wote wa nchi yetu ili wakawe viongozi wenye hofu ya Mungu, wachaguliwe kwa kura halali za watu, sio wizi wa kura.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.